Mganga alimwambia huyu Juma, njoo nikuzindike ili usifanye nini, usipatikane kutokana na wewe kutoroka kule gerezani. Sasa moja kati ya masharti aliyopewa ni kumleta ndugu yake pale.
Jeshi la Polisi Tanzania Kamisheni ya Zanzibar linawashikilia watuhumiwa watatu akiwemo mganga wa kienyeji kwa kosa la utekaji nyara na ulawiti wa mtoto wa miaka 12 alipoenda madrasa. Kamishna msaidizi wa Jeshi la Polisi ambaye ni mkuu wa upelelezi na makosa ya jinai makao makuu ya polisi Zanzibar, Kamishna Zuberi Chendera amesema mnamo tarehe 12 Novemba 2022 majira ya saa 1 asubuhi mtoto huyo akiwa na ndugu yake walielekea madrasa na hakurejea nyumbani, ndipo mzazi wa mtoto huyo alipotoa taarifa kwa jeshi la polisi.
Mnamo tarehe 12 hiyo majira mwezi wa 11 majira ya saa 1 asubuhi, mtoto huyu akiwa na ndugu yake waliondoka nyumbani kuelekea kwenye hiyo madrasa, na ilipofika majira ya saa 7 mchana, muda ambao ni wajibu kwa vijana hao kurudi nyumbani, siku hiyo alirudi yule ndugu yake peke yake, na yule ndugu alipoulizwa kaka yako yuko wapi, hakuwa na majibu ya kueleza kwamba kaka yake amemwacha wapi. Ndipo sasa mzazi wa mtoto huyo alipoanza kupatwa na wasiwasi na kuanza kufuatilia na kisha kutoa taarifa katika kituo cha polisi cha Mazizini kilichopo mkoa wa Mjini Magharibi.
Aidha, amesema juhudi za kuwasaka watuhumiwa hao zilizaa matunda baada ya kufanya upelelezi wa kina na kufanikiwa kuwatia nguvuni watuhumiwa hao waliokuwa wakitoa vitisho kwa mzazi wa mtoto kupitia ujumbe wa simu kwa kutaka kupewa pesa kwa viwango tofauti.
Jeshi la polisi lilianza kufanya uchunguzi wa kina, na wakati upelelezi ukiendelea kufanyika, baba wa mtoto huyo kwa nyakati tofauti tofauti aliendelea kupokea ujumbe wa simu message zenye vitisho za kumuomba pesa kwa masharti kwamba arudishiwe mtoto wake baada ya kutoa pesa hizo.
Watuhumiwa hao waliokamatwa kwa nyakati tofauti walifanyiwa mahojiano ya awali na jeshi la polisi na walikiri kuhusika na kosa hilo la utekaji nyara na ulawiti wa mtoto huyo, hivyo upelelezi bado unaendelea na utakapokamilika watapelekwa mahakamani.
Mtuhumiwa baada ya kukamatwa, alipofanyiwa mahojiano ya awali, alikiri kutenda matukio yote mawili. Tukio la kwanza la kumteka nyara mtoto, lakini tukio la pili la ule ufanyaji wa ukatili wa kufanya kitendo kibaya cha ulawiti dhidi ya mtoto huyo. Mpaka sasa jeshi la polisi limefanikiwa kukamata watuhumiwa watatu kuhusiana na tuhuma hizo, na wako chini ya ulinzi mkali, wanaendelea kuhojiwa, na pale upelelezi utakapokuwa umekamilika, watuhumiwa hawa watafikishwa mahakamani kujibu tuhuma zao kwa mujibu wa sheria.
Jeshi la Polisi halitasita kumchukulia hatua kali za kisheria mtu yeyote ambaye atakuwa amehusika au kujihusisha na vitendo vya uhalifu bila kujali wadhifa wake. Mtazamaji wa ZAN TV TZ Online, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Amina Adam, ZAN TV TZ Online, ni tunu yetu, elimika zaidi.
ZAN TV TZ Online.